السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، nichukue fursa hii muhimu kwanza kumshukuru Allah Jalla Jalal, lakia kumtakia rehma na amani na salam Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi leo tumetoka kusali Masjidi Haqa salatul Jumaa, japokuwa khatibu wa leo nilikuwa mie, lakini wanasema sikuwa katika mudi, lakini miidam ballaghtu risalata rabbi, basi inatosha. Lakini leo pia tunaye Habibi Sheikh Omar Muhia, japo siha yake si njema sana, lakini alhamdulillah kwa ruksa yake atatabaruku na sisi kidogo, kwa sababu hapa tupo wengi wenye maradhi ya kupozwa maradhi zetu na sauti nzuri. Miongoni mwao Sheikh Kheri yuko, Allah amzidishie kheri. Na mimi nasema mashallah, majina yetu yote mazuri, lakini jina lake naona zuri zaidi. Na niko na chuma cha Mkuranga Sheikh Hassan Ng'onyo, na wote hawa watatupa ladha kidogo. Na leo ili majambo yasiwe mengi insha Allah, baada ya ladha pia nitatoa taarufu kidogo ya jambo ili tusiwe ni wenye kurudia rudia, kwa sababu kuna chuma chengine kina ushuhuda. Sheikh Haidar kaniambia mambo kidogo yamenisisimua nafsi yangu. Wiki iliyopita tulivyotawanyika hapa, Shekhe nye hamkuwepo, ile bwana nilimkatiza, amefanya sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 7,000. Ijumaa ile iliyopita tulizungumzia khairu salat ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ubora na karama za sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kumsalia Mtume kuna mambo, na kisa kimoja hicho katika visa vingi. Sheikh Kheri, mwanawachuoni mmoja Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahimahullah, huyu tunamuita Google Bahar. Kwanza anaitwa Muhammad. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sahau wapokezi, lakini shai taraddadi kulikopita. Anasema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbi li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Allah. Atakayempata mtoto na akamwita jina lake Muhammad, lakini kwa sababu ya kunipenda mimi au ya kutafuta baraka zangu, ina maana katika ismu Muhammad kuna baraka ndani yake, basi yeye na mtoto wake kesho peponi. Sasa yeye tayari bwana aitwa Muhammad. Siku moja ni katika qadhi, ni katika qudhatul muslimin. Qadhi ni cheo kikubwa sana katika Uislamu, jamu yake inakuwa qudhatu. Hosea Sheikh Nasr atatuweka sawa. Sasa huyu alikuwa ni qadhi, amekutana na qudhatu wengi na ulama wengi, akawapa tamrin, akawaambia nyinyi ni wasomi, ni maprofesa katika dini hii ya Uislamu, lakini nina swali moja tu, lakini hili swali najimakini, najua hakuna atakayeweza kunijibia hili swali. Swali langu linasema, Wakati siku ya Jumatatu Rasulullahi alivyokufa, akawekwa siku mbili. Siku ya Jumatano ya kuzikwa alikoshwa, na tuliona waliokosha akiwemo Sayyidina Ali, akiwemo Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala. Na mtu akikoshwa bila shaka kuna maji yanadondoka. Sasa yale maji ya kumkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam yale yalikwenda wapi? Kutubu siyari zimeandika mpaka viatu, mambo mengi yameandikwa. Sasa yale yameenda wapi? Mniambie, yalihifadhiwa na nani? Au yaliachwa yakamwagwa chini? Tupate hiyo tarehe kidogo. Ili likawa ni swali gumu kidogo. Kila mmoja akasema kwa sababu mujtamaa wetu unaendelea, hii ni homework, nendeni afu kesho mje mniletee hizi habari. Yameenda wapi maji ya Mtume sasa? Basi mtu mmoja kati ya wale alienda nyumbani na fikra, raa fil manamihi Rasulullah, siku akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyomuota Mtume, marraani fil manami, umeona, anaoniona mimi usingizini ameniona kweli. Fa inna shaitan la yastati' an yatamathala bi, akajua huyu kweli ni Mtume. Wamahu shakhsun hamilun biqindil, na pembeni kuna mtu amebeba taa ya koroboi hivi, chemli ile taa ya kandili. Basi yule bwana alivyomuona Mtume ambia, ya Rasulullah, tumeulizwa swali, yale maji uliokoshwa yalienda wapi? Akamwambia saluhu, huyu bwana aliobeba taa ya kandili muulize, atakwambia. Yule bwana akamwambia, wakati tunamkosha tabakhara warafa ila sama, wakati tunamkosha yale maji yakawa fusho, yakawa bukhuri, yakawa moshi, yakaanza kupanda mpaka mawinguni. Yalipopanda mawinguni kule yakatengeneza matone ya maji yakawa yanashuka ardhini, na kila lilipotua tone pakawa panajengwa msikiti. Mara akaamka usingizini. Ile kuamka usingizini kashapata jawabu.
Allah.
Kesho anaenda kwenye kile kikao, anashangaa Imam Sharawi hata haulizi, naye ana hamu sasa. Akaona anachelewesha, akamwambia Shekhe, mbona homework ulizi, watu tumezama sisi. Akamwambia haya, kwani wewe unajua? Ambia naam. Hebu tueleze. Akamweleza alivyokoshwa, aligeuka mvuke, akaenda hivi, akaambia watu, amma hadha faqad sadaka. Jamani, kaongea kapatia, lakini hizi habari hizi ni ilmu mauhubin yuhba min Allah, si elimu za mtaani. Man alladhi ambaka hadha, mpata wapi hizi habari? Akaambia ambani ya Rasulullah, si mtume mwenyewe kanaambia. Akaambia wallahi kadhabta, umemzulia mtume uongo na mtume hajakuambia, na kama hukuzua basi umesahau nikukumbushe. Wewe alokuambia ni jamaa mmoja alikuwa amebeba chemli, na hiyo ilikuwa ndoto.
Subhanallah.
Yule bwana akasema, he, tumeota wote nini we? Akaambia eleza, ndivyo sivyo? Ambia sahihi, yani ndio hivyo hivyo Sheikh. Yule bwana ndo aliniambia. Kwani ambia sasa usiwe na haraka. Akaambia wallahi simjui. Ambia basi ndo alikuwa mimi.
Subhanallah.
Akaambiwa Sharawi, wewe bimanilta hadhihi martaba, kwa kiwango gani umeweza kuwa na daraja kama hizi mpaka unaingia kwenye manjozi ya watu? Na yeye akasema wallahi laqad niltu bikathrati salati ala Muhammad, sala za Mtume.
Allah.
Sasa Sheikh Haidari ile tunaondoka juzi, akasema Sheikh, nina jambo limekaa hapa niseme. Na mnajua Sheikh Haidari ni mtu ambaye Allah kampa mtihani wa ulemavu wa macho, kwa hizi dhambi dhambi za macho hana, ametakasika nazo.
Sasa akasema baada ya kuchukua hamasa kutoka kwetu hizi salatu ala nabii, akajikita akasema kwa hali yake ya ulemavu wa macho. Ndio maana katika hadithi kudusi Allah amelitaja, idha betalaitu abdi bihabibataihi, nikimjaribu mja wangu kwa kumpokonya vipenzi vyake viwili, fasabara wahtasaba awadtuhum aljanna, akawa na subira, asabru watahammal, subira na uvumilivu, wahtasaba, akawa na istiqdamu alfadail, kwamba Allah atalipa. Basi kwa vipenzi viwili hivi namuingiza peponi. Imam Muslim asema habibataihi, yani ainaini, macho haya mtu kunyang'anywa si kitu cha mchezo, hajui hata chakula, hajui hata watoto wake.
Ya Allah.
Sasa kupitia hali yake akasema, ya Rabbi, kwenda Maka sasa hivi karibia milioni 15 sijui milioni 9 sijui, pesa nyingi. Huyu mtume mimi nina mapenzi naye, angalia. Sasa natamani nikamzuru mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Basi akajifungia, nishasahau alisema sijui ni siku ya Ijumaa, akaanza kuzipiga salatu ala nabii 7,000 kitako kimoja, si mchezo sheikh,
Allah.
wallahi si mchezo. Akasema alivyomaliza hapo, akapigiwa siku hiyo hiyo simu, wewe ndio Sheikh Haidar? Naam. Wewe ushaenda Maka wewe? Sisi wenye macho bado hatujaenda hivyo, si ushanielewa? Manake watu wanaoenda Maka hawaendi, wanaitwa Sheikh. Yani Allah akikuita, yani unakwenda. Mungu ajalie tuitwe inshallah.
Amin, amin ya Rabbi.
Unayo pasipoti, unacho sijui cheti cha nini, njoo uchukue. Hivyo ile Ijumaa alivyokuja hapa ana mzigo wake, katoka kuchukua pasipoti, na jana akanipigia simu, safari oya oya ndo anaondoka, na anasema sasa leo amepata ushahidi mwingi.
Allah.
Siku ile ile fulani naye kampa sala ya Mtume, baada ya sala ya Mtume kapandishwa cheo, sijui na nini, sijui kafanywa hivi. Basi ana mambo, nikamwambia utanipasua kichwa, hebu njoo kwanza, njoo kwanza, ili apate kutuelezea.
Allah.
Kwa hiyo maskini wallahi tunaukumbatia, lakini ukitembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi sana wallahi yanakuwa na alama kubwa sana. Sasa atakuja hapa. Kwa hiyo kupitia hivyo tusiwe na mengi. Sheikh Omar Muhia afya yake leo si nzuri, lakini amesema atathubutu kidogo inshallah, na baada angalau ya chakula tutamwomba Mungu ampe afya ili tupate kula kidogo, halafu baada hapo tumpe ruhusa ya mapema. Lakini na chuma cha Mkuranga yupo, ila chuma cha Mkuranga leo naona atatupa vyombo zaidi, naona ana kitabu kabisa. Nafikiri inaweza ikawa barzanji ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah khair. Sheikh Omar, tunaomba mambo kidogo tupate kufurahia inshallah khair. Namba moja tu angalau.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, kama ambavyo shekhe ametoka kuzungumza hivi punde, afya si nzuri kivile leo, lakini kwa ajili ya mahaba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi niimbe nashidi walau tu dakika moja mbili, tuwe tumemzuru mtume kwa njia hiyo inshallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Inshallah.
Haya tumpendeni
Inshallah.
watu nabia, hayazuiliki nyoyoni, hayazuiliki nyoyoni,
Allah.
Mahaba yake amini, mahaba yake amini, haya zuiliki nyoyoni,
Allah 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 Allah.
Salam salam.
ampendaye yaqini peponi ataingia,
Ya Allah.
ampendaye yaqini, ampendaye yaqini peponi
Allah.
ataingia.
Allah.
Hayazuiliki nyoyoni, mahaba yake amini, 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 amini. Peponi. Ataingia. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allah.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Bado tunamwendeleza Mtume kumsifu. Basi na mimi nitakuwa stoki kwa Mtume, kwa sababu ampendaye yakini peponi ataingia.
Naam.
Ila Sheikh Omar amenivuruga sana na sika ya Kibagamoyo
Umeona? Nasika
ya Kibagamoyo.
ya Kibagamoyo.
Sasa inahitajika nitoke. Salla alayka Allahu ya Adnani ya Mustafa ya Safwata Arrahmani, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardani, hadha al-ghulam at-tayyib أرداني. صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن، الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني، هذا الغلام الطيب أرداني. قد ساد في المهد على الغلمان، أعيذه بالبيت ذي الأركان، أعيذه بالبيت ذي الأركان، حتى أراه بالغ البنيان. أنت الذي سميت في القرآن، حتى أراه بالغ البنيان، أراه بالغ البنيان. أنت الذي، أنت الذي، أنت الذي، أنت الذي سميت في القرآن. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني، هذا الغلام الطيب الأرداني. أحمد مكتوب على الجنان، صلى عليك الله، صلى عليك الله، صلى عليك الله في الأحيان. أحمده في سر والبرهان، أحمده في سر والبرهان. والبرهان
Mashallah,
حقا على الإسلام والإيمان.
mashallah, mashallah.
أحمد مكتوب، أحمد مكتوب على الجنان، أحمد مكتوب على الجنان. صلى عليك الله في الأحيان، أحمده في السر والبرهان. حقا على الإسلام، حقا على الإسلام، حقا على الإسلام والإيمان. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني، هذا الغلام الطيب الأرداني. أحمده في السر والبرهان، حقا على الإسلام والإيمان. يا ربنا بالمصطفى العدناني اغفر ذنوبي ثم أصلح شاني. صلى صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني، هذا الغلام الطيب الأرداني. الله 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 الله.
Masha.
Mashallah, mashallah.
Masha.
Haya yote haya ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hali ya hitimisho ni kwamba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo mahabubun, lenye kupendeza, lenye kuhitajika, lakini pia ni jambo la kutakikana vile vile, jambo la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe pia husisitiza. Siku hizo alimuuliza Umar ibn al-Khattab, mimi na wewe au mimi na nafsi yako, nani unampenda zaidi? Akasema, naona kama najipenda zaidi ya Rasulullah. Akaambia, bado kidogo imani yako. Akakaa baadaye akasema, Mtume, naona nakupenda wewe zaidi. Nakupenda wewe zaidi kuliko ninavyojipenda. Akamwambia, sasa hiyo ndio uhakika wa imani. La yuminu ahadukum, hawi na imani mmoja wenu mpaka mimi, hata ana akunu ilaihi, mpaka mimi niwe kwake, ahabu ilaihi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in, mi niwe napendeza kwake kuliko wazazi wake, watoto wake na watu wote dunia nzima. Na aya tele zilishuka kwa sababu ya mahaba ya Mtume Muhammad. Yuko bwana mmoja anaitwa Thauban. Thubani ni nyoka. Thauban radhiallahu ta'ala anhu ni kijana mwenzetu, alikuwa amekaa vichochoro vya nchi ya Maka peke yake, akafikiria mengi, akaanza kulia. Fikra mara nyingine zinampelekea mtu hivyo. Mmoja mwenye hekima asema, idhal mar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu akiwa ana fikra anakuwa na ibra. Hata vitu vitizame kwa fikra. Ukitizama hii ardhi tu utasema hii ndio itakiwa ikae Buguruni, lakini ukitizama kwa fikra ukajiuliza, mani alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin tarawnaha, hiyo ni fikra. Sasa akalia kwa fikra, mara akapita Rasulullah akamwambia, ma yubkika ya fata, we kijana peke yako hapa umekaa unalia, unalia nini? Akamwambia, ya Rasulullah, nimekaa hapa nimewaza mambo sipati jibu, sasa naona msaada wake nilie tu. Sasa unalia nini? Angalia maneno yake, asema kinachoniliza mimi ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Ya Rasulullahi, anta ahabbu ilayya min mali, mimi nakupenda kuliko mali yangu. Anta ahabbu ilayya min ahli wa min kulli shay, nakupenda kuliko familia vile ninavyoipenda na kuliko chochote. Mtume ambia, ndio maana unalia. Ambia Bado nisikilize, sijamaliza ya Rasulullah. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani pale na mke na nini, mara naanza tahamakia dhikrayati yako inakuja na kukumbuka. Wa idha dhakartuka, nikisha kukumbuka sasa, la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, nafsi yangu haipati utulivu mpaka nije nikuone. Ndio maana unalia mbia bado ya Rasulullah. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, hapo nikifikiria sasa kifo changu kitakavyokuwa, napata picha na kifo chako. Mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Wewe ni Nabii al-Mustafa, satanala al-aliya fil janna, yani ala al-jinan fil firdaus. Tukiingia peponi, kama nitapata hiyo bahati, wewe utawekwa pepo ya juu. Sasa duniani hapa siwezi kuenjoy life mpaka nione mtume wangu, mtume wangu. Sasa tukiingia pepo, maana pepo ziko hivyo, kuna watakaokaa Chanika, kuna watakaokaa Masaki, ndio mambo ya peponi haya. Na mtu mmoja asema, Sheikh, wewe ukifika peponi hata ukiwekwa kama banda la uani shukuru. Usilaumu. Nikamwambia a, Mtume anatuambia mkimwomba Mungu kuhusiana na peponi, isaluhu firdausi bwana, ombeni pepo hiyo ya ukazi. Sasa hapa ndo unalia, wewe utakuwa position gani na mimi wapi? Sasa sio kila saa Mtume sallallahu anajibu, mara nyingine anakaa kimya, hujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara muda mchache mbele yake anakuja Sayyidina Jibril akisoma aya hii ya mapenzi ya Mtume, waman yuti'illaha wa rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, nani? Minan nabiyyin was-siddiqin washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mbona mambo haya? Hubu hiyo. Waman yuti'illah imeshuka kwa Thaubani, Murakina wanasema yoyote atakaye mtii Mungu na mtume hatakuwa na mtume mmoja tu, atakuwa na wote minan nabiyina, atakuwa na manabii wasiddiqina, atakuwa na masadikishaji washuhada, atakuwa na mashahidi wote wa Waislamu, wasalihina, na watu wema, wa ulaika wa hasuna ulaika rafiqa. Wanasema yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu. Allah, aya hii imekuja kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kumtuliza moyo wake mja wake. Mapenzi haya yote ni mapenzi. Hata wakati inashuka Suratul Rahman, allama al-Quran, hii ni suratu Makia katika zile sura 86. Sura jumla ni 100 na ngapi? Na 14. Toa hizi 86. Hizi 86 hizi hazikuwa na amri hizi. Sasa chache katika 100 ndo zimeshukia Madina huko. Hii ilishukia Maka hii. Anasema awwalu man jahala bil Qur'an bil mahabba, wa mwanzo kusoma Qur'ani live kwenye mahshar ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na ni mapenzi, mapenzi tu. Sasa Mtume asema haya, man musta'id, nani atakuwa tayari? Akaisoma hii sura pale katika sanadidu Quraish, yani vile vigogo vya Makuraishi wale wabaya wabaya, kina Utba, kina Shaiba, kina Umayya, kina Abu Jahali. Kana raayuhum masmu, watu ambao wakisema wanasikilizwa. Nani ataenda soma? Mtu mmoja mfupi, Abdallah bin Mas'ud asema mimi hapa ya Mtume asema wewe Abu Jahali mkono wake idha dharaba au jaa ya akhi, akipiga ashaua kibao chake, ambia mimi wewe. Mtume akamwachia akaenda. Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman allama al-Quran. Abu Jahali akamtukana, ya ruwayal ghanam, mchunga mbuzi wewe, alokupa uhodari wa kuja kutusomea maneno ya Muhammad mbele yetu nani? Akawa anatembea kwa magogi, alikuwa akitembea kwa magogi. Walikuwa wakubwa hawa. Utba alikuwa akipanda juu ya ngamia, miguu inaburuzika chini, anakunja hivi. Alipokuja akamuesha kibao kikubwa mpaka kapasuka.
Hawezi tembea Abdallah bin Mas'ud. Ni lugha, si kwamba alikuwa mfupi, alikuwa katika wale kama mbilikimo kabisa, unajua wale watu wafupi. Analetwa mbele ya Mtume, Mtume mbele, unaona sasa, unaona kilichokukuta. Mimi wakati nasema hivi nikajua atatokea mtu mwenye jamaa zake au mwenye nguvu zake, akipigwa hatokubali. Lakini wewe, akaambia ya Rasulullah, nipeni first aid niende tena kusoma. Angalia. Kwa nini? Angalia maneno aliyosema, sema ta'atullahi wa ta'atu rasul laysa ka'san min alma. Kumtii Mungu na mtume si kama glasi ya maji tu. Nataka niende kusoma, kwa sababu nikienda kusoma wale wakikirihika wale makafiri, mimi ndo na enjoy na furahi. Alafu lile unaolitaka wewe litakuwa limekuwa kupitia mimi ya Rasulullah. Unaona mchezo? Mapenzi. Tena huyu huyu siku hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umar, nani? Mtume anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Hivi sasa muda mchache nina kikao, natakiwa nkawasomee majini Qur'an. Majini chini ya mtende pale, nataka nikawasomee kalamullah. Nani ambaye hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, nani atanisaidia kwenda na mimi nikafikishe risala ya Mola kwa majini? Majini, Sheikh. Kila mmoja kainamisha kichwa chini. Nani yuko tayari? Mtu anyosha kidole hivi. Abdallah asema ana ya Rasul, mimi nikuachie uende kwa majini peke yako, mimi. Angalia mapenzi haya, hub. Basi Mtume akamwambia twende. Wakaenda pahala, alipofika akamcholea duara, akaambia yalla yalla Abdallah, ili duara ukae hapa hapa usitoke, kaa hapa hapa. Alipokaa pale Abdallah akaona bonge la jini na ile mabawa lake linatua, ile kishindo cha ardhi ti kutoka mbinguni. Si mchezo, unaweza ukatoka mbio hapo. Akaona jini la pili likashuka, jini la tatu, jini la nne na ile mibawa yao. Akaanza kusikia joto kali mpaka yakashuka majini 12,000 anayaona hivi Abdallah. Jini maisha mengine Sheikh. Jini kwanza jini akikutokea mubashara kama hajakuvaa unakufa hapo hapo. Unakufa hapo hapo. Ni viumbe tu Allah kawadhalilisha, lakini wana power kuliko sisi. Yaani ukifungua jicho Sheikh kabla hujafunga, jini mmoja kashatoka Tanzania kashaenda Amerika na sharudi hapa. Qala ifritum min aljinni ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, yartadda yani bi aqalla tarfata aini. Mfalme Suleimani anaambiwa mimi nitakwenda angalia Palestine mpaka Sham, masafa mpaka saba. Nitatoka hapa nitaenda kukibeba hicho kiti. Alafu wana nguvu majini. Asema wala arshun adhim, alikuwa na kiti cha enzi kikubwa. Asema na mimi juu ya wa inni alaihi laqawiyun aminun, mimi juu ya kukibeba kitu qawiyun, sihitaji msaada na nguvu, na kibeba kwa mkono mmoja kiti cha Malkia Barkis. Alafu aminun, wako majini wacha Mungu ni mwaminifu, kwa sababu kina kila urembo, siwezi kudokoa dokoa humo njiani nikauza, takileta kama kilivyo. Mtume mimi sema kuna wali min awliya Allah Asaf bin Barkhia, wakala alladhi indahu ilmun min alkitab, huyo akasema mimi nitaleta zaidi ya muda mchache kama huo. Sasa majini wale Mtume akawasomea Qur'an, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. Angalia istama, sio wanasikia, yastami'una, wanasikiliza kwa kuzingatia. Tena falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin. Kilipoisha kisomo cha Mtume wote wameenda kufanya dawa, walisilimu pale pale Sheikh, majini 12. Sasa Mtume akamwambia Abdallah, ulifili vipi? Ambia ya Rasul, nilikuwa naungua na joto hatari. Akaambia ile nuru ya majini. Kwa hiyo itaka uthubutu nini? Ambia nilikuwa nataka nitoke kwenye duara, lakini amri yako, ambia wallahi ungetoka ungeungua hapo hapo, ungepotelea mbali. Ile ni nuru kali ya majini ile.
Nuru kali ya majini. Haya yote ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumpenda Mtume ni kitu ambacho kina faida, na si kumpenda peke yake, na hata kumfuata. Na watu pia walikuwa wanajipendekeza wapendwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wanajipendekeza Mtume wapende. Na hata sisi tunayo fursa hii ya kupendwa. Iko hadithi sahihi katika sahihi zote mbili, Bukhari na Muslim. Ukifanya jambo la kheri linapelekwa mpaka katika roho ya Mtume, hufurahi kutwa nzima Mtume. Na bilaksi hivyo hivyo ukifanya la shari. Kwa Mtume ukimfurahisha anakupenda Mtume. Mtu mmoja katika ghazwat Muraisi, kama sio Muraisi, vita vya Bendeji, hizi ghazwa zilikuwa 27 Mtume alipigana. Basi kuna mtu mmoja kupitia yeye ushindi aliua watu kwa panga lake, aliua watu kwa panga lake. Basi alivyokuja mbele ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, man ahabba an-nasu ilaika, angalia wewe unampenda nani? Sasa anajipendekeza. Mtume asema, ana uhibbu Aisha, mimi nampenda Aisha. Akaambia, si katika wanawake, katika wanaume. Ukiangalia leo nilivyopigana ili ufurahi, unampenda, anajua ataambiwa wewe. Mtume anasema basi abuha nampenda babake. Hapo akaona hii nafasi siwezi kuipata hii.
Subhanallah.
Kwa hiyo Sheikh Omar inshallah kwa mapenzi ya Mtume atafufuliwa na Mtume, na chuma cha Mkuranga Sheikh Hassan pia atafufuliwa, na sote tuliokuwepo hapa, na hii ni furaha kubwa sana.
Inshallah. Amin.
Na kuna visa vingi tukiongea hatumalizi juu ya auliya Allah. Sheikh Nasoro huyu hapa alinipa kitabu chake ambacho nimekipenda, kitabu kinaitwa Suwari Pile, unakumbuka mwenyewe ile tabiyati ilikuwa juzuu ya ngapi?
Tabiina na tabiiyat. Tabii la.
Ilikuwa juzuu la awwal. Kitabu hiki niliona ukurasa kuna mama mmoja anaitwa Rabiatul Adawi, Sheikh Kheri. Huyu Rabiatul Adawi alikuwa anatisha kielimu kuliko Sheikh Hassan Basri. Manake huyu alimuuliza maswali Hassan Basri akachemsha. Alikuwa hatari sana mama huyu katika mambo ya kielimu. Lakini baada ya mlango huu wa Rabiatul Adawi, kabla au baada, kuna mama mmoja anaitwa Maryamul Ghanawi min qabilatil Ghina. Imamu Abdullahi Alwasiti ndo alisimulia simulizi yake. Ala tariki akhar wajhin akhar, wanasema ni Abdullahi Almubaraka, lakini iliyokuwa sawabu Abdullahi Alwasiti, mwanachuoni mkubwa, ndo alimsimulia huyu mama ambaye anasema dakhaltu almasjid alharam dhata dhuha wajadtu mra'atan taqra alquran ala dhahiri alqalbi. Na huyu mwanamke alikuwa akisoma, mwisho tu alikuja kusema nadhartu lirrahmani nadhra, nadhiri yangu kwa Mungu, fa idha hafidhtu alquran ala utakallamu illa bih, nikihifadhi Qur'ani maneno yangu yote mimi sina mengine, nitazungumza Qur'ani. Tunalifanya hivyo, ala utakallamu illa bih. Kisha akasema wa kullu amin, na kila mwaka, wa an ahujja kulla amin, na kila mwaka nitakuwa nakwenda kulli amin, nitakuwa nakwenda hija, wa azuru qabri habibi mawqiba nuru Mustafa sallallahu alaihi. Afu kila nikifika Maka nitakuwa namtembelea mpenzi wangu Mtume Muhammad. Kisa chake ni maarufu sana. Kwa hiyo ndio hivyo. La mwisho la kuhitimisha, la mwisho leo kaseti yetu ni moja tu. La mwisho la kuhitimisha ili pia tupate baraka ya chakula. La mwisho la kuhitimisha, hata majini ambao nahitimisha nao, na leo sina maneno yao, hata majini wako waliojitolea kumpenda Mtume Muhammad. Sheikhul Islamia Ibn Taymiyyah na kitabu chake kinaitwaje? Kinaitwa As-Salim al-Maslul fi Shatimi Rasul, safha 14 ila 15. Ukurasa huo ukifungua utakutana na hii habari katika kitabu cha Salim al-Maslul fi Shatimi Rasul, na ni hadithi ambayo ameipokea Sayyidina Abdullahi ibn Jabir. Anasema tulivyokuwa tumekaa siku hizo Maka, tukasikia mtu anaongea kwenye majabali maneno magumu mabaya, lakini ya kumtusi Mtume na kumgombanisha, maneno mabaya Mtume akaulizwa nini hiyo? Akasema huyo ni jini wa Kiyahudi anaitwa Kaini Mis'ar. Tena mmenikumbusha kuna dawa inaitwa Rujumu Kaini Mis'ar. Tuipata kwa kitabu cha Ibn Taymiyyah hii dawa, tena nimekumbuka hapo, vimekutana. Anasema ni jini la Kiyahudi linaitwa Kaini Mis'ar, linataka kupinga ujumbe wangu. Alafu Mtume akasema neno wallahu mukhziyahu. Shekhe, uombe Mtume asikuapize bwana. Mtume akikuapiza umekwisha. Kuna mtu mmoja zamani, vijana wahuni wa Maka, alikuwa anamng'onga. Unajua Mtume anaona nyuma eh? Alikuwa akimng'onga Mtume, anamtolea ulimi. Tabia gani mbaya hii? Anamng'onga hivi. Mtume hata hajageuka, kishamuona tu. Basi yule bwana aliishi kama chura, kila akitembea, umeona, kila kizaa mtoto. Kwa hiyo ukienda huko Maka ukiona vitu hivyo useme ndo wale wale hapa. Kuna mmoja anaambiwa na Mtume, kul biamini, kakula kwa mkono wa kulia, ambia la astati, siwezi. Mtume sema wala tastati, na hutoweza. Akapooza pale pale, shula tiado, pooza pale pale. Mtume asema wallahu mukhzia, Mungu atamwangamiza huyo, tamdhalilisha. Asema baada amakatha thalathatu ayyam, baada ya kupita siku tatu kule kule, na yale alikuwa akiongea mashairi, nimeandika nayo hayo mashairi ya huyo jini katika kitabu changu niliandika. Kwa hiyo watu wa Maka wakahifadhi yale mashairi, wakawa kila sawa na muimba Mtume. Baada ya siku tatu kupita, Sina Abdullah anasema tukasikia maneno yanatoka kule kule, lakini maneno haya safari hii ni ya kumsifu Mtume. Yanasema hivi: nahnu qatalna Kaini Mis'ar lishatmi nabiyina alkirami. Ni maneno ya kishairi, ni maneno ya kishairi. Sasa sisi tushamuua Kaini Mis'ar kwa sababu ya kumtukana mtume wetu mtukufu. Masahaba akauliza vipi ya Rasul? Ambia baada ya siku zile kupita, baada ya siku zile alikuja jini mwingine anaitwa Samhaj. Akanambia, ya Rasulullah, usihuzunike, na si tumeumia nafsi zetu, mkorofi mmoja huyu kuvunja heshima yako, na sisi kwa ajili yako tutakufa ya Rasulullah. Sasa nakuahidi Kaini Mis'ar ana panga lake na mimi nitamuua kwa silaha yake. Zile siku tatu hazikupita, yule jini kaenda kumua jini mwenzie kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, akawa amekuja kunipa ripoti kwamba nishamaliza kazi. Akasema nikambadilisha jina, samaitumuhu Abdullah. Nikamwambia usiitwe Samhaji, jina la kihuni ili bwana, la kijini jini, uitwe Abdullah, khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida, Abdullahi wa Abdurrahmani, wewe unaitwa Abdullah. Saina Ali akasema, oh, jazahullahu khair, Mungu amlipe kheri kaka yetu jini. Majini wanamtetea Mtume, si majini. Hapo namaliza, nikiendelea unasema shekhe basi. Mateja pia wanamtetea Mtume Muhammad. Mwaka fulani wa nyuma, wakati naishi Kiwalani, ilikuwa daladala inatoka pale Vingunguti, daladala Shekheri. Ndani ya daladala kukaa kuna binti mmoja. Huyo binti akawa anamtukana Mtume Muhammad. Hata jana niliona klipu moja, bwana mmoja amertadi anamtukana Mtume Muhammad. Alikuwa ameandika maneno mabaya sana katika klipu yake. Je, Mtume Muhammad alikuwa akipenda ngono? Kile kitendo kiliniuma kweli kweli. Kama Mtume asingewaombea watu kama hawa hidayah, ningemlaani. Ningemlaani. Basi dada mmoja akawa anamtukana Mtume, anamkashifu Mtume. Ndani ya daladala wako wazee wa kanzu wameinama chini, watu ambao wanajihisi wanajinasibu na Mtume. Manake hii noma, hii noma. Kila mmoja kama anajifanya kalala ili wasione zile kashfa. Watu wamenyamaza na utu wao. Teja mmoja kashindwa. Kashindwa teja mmoja, kachomoa bisibisi, kamdunga yule dada bisibisi ndani ya daladala. Daladala moja kwa moja mpaka kituoni hapa. Hajashuka abiria hata mmoja. Kushuka kituoni kuna nini? Hawa mateja wamemchoma huyu dada bisibisi ndani ya gari. Teja anaulizwa ilikuwaje? Ambia mudi wetu tunamkubali kinyama, yani mudi wetu kinyama. Mi ustazi imekaa mle haina hata haya. Teja ndo anakuja kumtetea Mtume. Majini wamemtetea Mtume. Waislamu, na namba mbili hapa naomba nikutajieni.
Masiku yaliyopita tulielezea kuhusiana na dawa ya mti mkuu na dawa za mashetani tulikuwa nazo pisi karibia 8 hivi sasa alhamdulillah ziko 9 za hasadi za nini, hizi zote hapa mnazoonyeshwa. Sasa hivi sasa kupitia jambo hili kuna dawa ile ya mti mkuu. Ile dawa ya mti mkuu tumeichanganya katika dawa nyingi sana, ikiwa imechanganywa na mti wa mbaazi kwa sababu ya kuondosha hali ya mashetani kwa one time. Sasa tunayo ile branch yetu pale Kenya Mombasa, na iko sehemu inaitwa Mwangi Samaki, Guraya Mwangi au kwa Mwangi Samaki, Guraya kwa Mwangi Samaki. Naomba nikutajie baadhi ya namba ambazo wale wakazi wa Kenya wanaweza wakachukua pale, insha Allah dawa hii itawasaidia. Nambari ya Safaricom ni 0757679370. Wanasemaga nafanya haraka haraka 0757679370. Hiyo namba ya kwanza. Namba ya pili itakuwa 0826122264. Nizitaje kwa Kiswahili. Ya kwanza ya Safaricom ya duka letu pale Mombasa, Kenya itakuwa ni 0757679370. Ya pili itakuwa ni 080782612264. Mara nyingine mtu anaweza akasema, shekhe, napiga namba haipatikani Kenya, hapa niko hapa Guraya. Kama haipatikani, nakupa namba ambayo inshallah ukipiga tena utanipata mara nyingi moja kwa moja. Nakupa namba hii inshallah kheri. Namba hii kwa sababu ya Tanzania itabidi uanze na kodi ya Tanzania, andika +255 tayari 784122858. Namba hii ni jumlisha 255 784122858. Inshallah ukiwa Mombasa utapata huduma hizi, lakini pia hata ukihitaji tukutumie huku pia ni jambo linawezekana, na si wewe wa Mombasa, hata wa Marekani na nchini kote. La mwisho insha Allah, ndugu yetu mpenzi, tena tumesahau kutoa naye kipindi, ametoka USA, ametembelea ofisi yetu hapa, kwamba ametuwekea kituo mji ambao sasa hivi jina limenitoka USA, kwamba tukafikie kule. Ile safari yetu ya USA inshallah taala imewiva, lakini sijaitajia bado siku, na nimepata simu za watu wengi kuhusiana na subira hiyo, lakini watu wengi pia walipata kushauri tungefikia Texas. Texas ni karibu zaidi na mji. Sasa tutasema hivi, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu akijalia kwenda, basi tutaeleza ni sehemu gani, halafu baada ya hapo tutarudi Texas ili tuendelee kupeana huduma za roho za kidawa pamoja na za kidawa za kitiba. Yote hayo inshallah taala yatafanyika. Tena nasema kabisa, Mwenyezi Mungu akijalia kula la kheri, nitakaa miezi miwili mizima, miezi miwili mizima huko inshallah kheri. Nilete utani tu kwa sababu Mtume kana yamza, nilete utani tu japokuwa utani wenyewe utaleta tabu. Si vibaya, si vibaya shekhe lenu mkamwekea mke wa kizungu akarudi naye. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi.